Karibu tena mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia, lakini wewe ambaye ndiyo kwanza unaungana nasi, nikwambie tu kipindi hewani ni Ulimwengu wa Kiislamu. Leo tutatizama vita vya Uhud. Kama ambavyo tulivyotangulia wiki iliyopita kuelezwa kuhusiana na mwaka wa tatu, mwaka ambao yalitokea mapigano mengi, mapambano mengi baina ya Waislamu na wale ambao walikuwa ni washirikina wa Maka. Lakini leo tutatizama haswa vita vya Uhud, vita ambavyo watu wa Maka baada ya kuona wameshindwa wengi katika ndugu zao na wengi walitekwa katika jamaa zao katika vita vya Badri ambavyo vilitokea katika mwaka wa pili, wakaona walipize kisasi. Sasa katika mwaka huu wa tatu wakaja na jeshi la watu 3,000. Muda huo huo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akajipanga na jeshi lake la watu 1,000. Kwa hiyo ikawa kila mwanajeshi ilimpasa apigane na watu watatu. Lakini kwa masikitiko makubwa kabisa, wakiwa wapo njiani, baadhi ya kundi la wanafiki wakiongozwa na mnafiki mkubwa kabisa aliyekuwa akiitwa Abdullah ibn Ubay bin Saluli, yeye akawatia sumu wale wengine wanafiki wengine, na wakaweza kurejea katika jeshi la watu 1,000, wakarudi watu 300. Kwa hiyo ikawa jeshi la watu 700 pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam linaenda kupigana na watu 3,000. Waislamu wakawa wapo katika pande mbili. Kuna waliosema lazima hawa washikishwe adabu kwa maana wauliwe, lakini wengine wakasema hapana, tuwaache tu kwa kuwa wamekataa kuungana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutetea mji wao, kuitetea jamii yao, basi nyi waacheni, haina haja ya kuweza kuwadhuru au kuwaua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo lao hili akateremsha wahai kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia kama ya kuwauliza na kuwaeleza kwamba hawa wasipoteze muda katika hilo. Pale alipouliza au alipowaambia, fama lakum fil munafiqina fi'atain, mna nini nyinyi kuhusu wanafiki na haya walioyafanya, mnakuwa pande mbili, kuna wanaosema wauliwe, wengine wanaosema wapo hai. Aturiduna antahdu man adalla Allah, mnataka kumuongoa ambaye Mungu kashampotoza tayari, kashawatoa katika uongofu tayari, nyinyi hamna nguvu hizo. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, waman yudlilillahu falan tajida lahu sabila, yule ambaye Mwenyezi Mungu ameshampotoza hamwezi kupata njia nyingine tena ya kuweza kumweka katika mstari. Baada ya hapo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam na jeshi lake wakakaa vizuri katika kupanga safu zake na vikosi vyake. Akaamuru kikosi cha watu 50 wapande juu ya mlima, kisha akawaambia, la tatrukul jabala sawaun intasarna am kusirna, msiliache jabali hili, msiwache mlima huu, sawa sawa mkiona tunashinda au tunapigwa au tunashindwa, nyinyi bakini hapo hapo. Na kikosi kile kilikuwa ni kikosi cha warusha mishale na warusha mikuki. Huu ni mukhtasari tu wa vita vya Uhud na ukutoshe kwa leo, lakini kipindi kijacho insha Allah tutaendelea kutizama basi yepi yaliyojiri katika vita hivi vya Uhud. Nikusihi endelea kuwa nasi mpaka mwisho wa kipindi chetu cha leo.